Kwa hiyo hilo la kubwa. Jana nimezungumzia hivi, Kristo alitumwa na babake kutafuta kilichopotea. Nilisema dhambi iliingia siku moja tu. Dhambi ni nguvu, ni hali iliyompata sasa, iliyompata kila mwanadamu ni hali, lakini ni nguvu, ni sheria ilianzishwa Eden kwa Adam kwa kuasi, sio kwa kuasi amri, kwa sababu siku ya dhambi kuingia amri haikuwepo, sheria ya Musa haikuwepo, makosa kwa hiyo hayakuwepo. Dhambi ilipoingia ni utawala, ni mamlaka inayomtenga mtu na Mungu kijumla, ni hali inayemwambia mtu huna Mungu duniani, piga ua, hutakuwa naye mpaka Mungu mwenyewe atafute namna ya kukupata wewe. Kwa hiyo jibu la dhambi ni Mungu mwenyewe kukutafuta wewe. Wewe fanya utakavyotaka, jichubue, jichune, toa damu, hutampata. Ndio maana bidii yoyote ya kumpata Mungu humpati. Ndio maana mwimbaji wa tezi anasema sio kutubu na sala ikomboayo. Dhambi ni sheria fulani ilianzishwa pale Eden kwa Adamu kufanya kitendo kidogo tu cha kutokutii agizo fulani. Hakujua lina maana gani usile tunda hili, hakulijua maana ya lile agizo. Kwa kutokutii kwa Adamu, nisikilizie, Mungu anamwambia wanadamu huna Mungu na hutakuwa naye. Hakuna aina ya bidii, hakuna namna ya nguvu, hakuna namna ya maisha, hakuna namna ya chochote mwanadamu anaweza akakifanya akampata Mungu, mpaka Mungu mwenyewe kaja kumtafuta, alafu mwanadamu aitike niko hapa. Ndio maana alimtuma Kristo kutafuta kilichopotea. Hakutuma dini. Kitendo hicho cha dhambi kuingia chofika, dini ilikuwa haipo, maana dini ilizaliwa tu na Torati. Sheria ilikuwa haipo. Ibrahim mtoto mdogo, Ibrahim kaja kuwa mfano wa namna ya mwenye dhambi, mtoto wa Adam, patanishwa na Mungu wake. Ukawa mfano wa kwanza ni Ibrahim. Itakuwa kwa kuamini tu ahadi zangu na hutafanya chochote. Anasema Ibrahim aliziamini ahadi za Mungu, ikahesabiwa. Kile kitendo cha kuamini zile ahadi ikahesabiwa kwake kuwa haki. Yule alikuwa ndio mfano wetu wa kwanza, utaratibu wa kwanza Mungu anaotoa duniani kwa njia ya Ibrahim, kwa mfano wa Ibrahim, wote watoto wa Adam wenye dhambi mtahesabiwa haki. Ni kwa kuamini ahadi zangu mimi, si kwa kufanya kitu nyinyi, ni kwa kuamini, si kwa kufanya kitu hata kidogo. Musa akaja, alitumwa na huyo Mungu. Sababu nyingine, Musa akatumwa kwa wana wa Israeli, kawaonyeshe nitakachokifanya kwa mifano. Musa alikuja na mifano tu, hakuna ukweli katika Musa, ni mifano ya kitu halisi kinachokuja. Chochote alichokwambia Musa ni mfano tu, kawaonyeshe mfano wa kinachokuja, itakachobidi wakiamini wahesabiwe haki. Ndio maana mambo yote ya Torati ni mifano tu. Katika mifano ile, dhambi ya mwanadamu ambaye haiwezi kutoka kwa bidii ya mwanadamu, haikutoka kwa bidii, haikutoka. Akasema mbona ni Musa alikuwa ananiambia mbona hii mifano tu, tunafunika tu, hatutoi dhambi hapo. Kila kosa ukilifanya, kila jumla ya maovu ya wana Israeli wakiyafanya, walifanya vitu vifuatavyo. Kulikuwa kuna siku moja mbaya sana, sijui siku ya utakaso ile, ambao hawakula, hawakutembea, mnakaa mnajipiga vifua tu, mnavaa majunia, mnajipaka majivu, mnajutia dhambi zenu, mnajuta siku nzima, hakuna kula, hakuna fanya, ni kujuta, ni kujuta, ni kujipiga. Alafu mwisho wa siku, baada ya kujipiga na kujijuta, hatua ya mwisho anasema sasa, kuhani mkuu, chukua damu mkononi mwako, ingia pale kajumba kale niko kwambia ukatengeneze, kanaitwa patakatifu pa patakatifu. Chumba cha mwisho anasema kale sio mbinguni, ni mfano. Utaingia na ile damu, utaenda mbele ya sanduku la agano, mfano wa kiti chake cha enzi. Utafanya mapatano kati ya dhambi zako wewe na mimi kwanza. Maana ukianza mapatano kati ya dhambi za Israeli Na wewe, wakati wewe ni mwanadamu, na kumaliza wewe kwanza, mpaka atakapotoka juu asiye dhambi, yeye moja kwa moja anafanya mapatano kati ya Mungu na mwanadamu. Musa, hapana, anza wewe na mimi kwanza. Ingia kule akafanya mapatano kati ya dhambi yeye na Mungu kwa ajili ya dhambi zake. Akamimina ile damu, Mungu akasema sasa anza sasa, lete damu kwa ajili ya watu wako wa Israeli kwa dhambi zao za mwaka mzima. Ndipo akaja na damu ile kwa dhambi za mwaka mzima. Kumbuka wameanza kujipiga piga, kujipiga, mna siku tatu nimejipiga, mnalia, mnavaa majivu, unakumbuka kila dhambi. Wangewepo walokole pale wangetia fora. Viti vyote wangemaliza, wangejibamiza. Pamoja na kujipiga piga koti. Kuna hatua inayofuata. Sikutubu na sala ikomboayo. Asanteni kwa kujipiga siku ngapi hizi, kujichubua, kuvaa majivu, kunung'unika, kujuta, kusikitikia dhambi zenu. Sasa inakuja hatua nyingine. Hiyo haifanyi chochote. Ndio maana mwimbaji akasema sio kutubu na sala ikomboayo, ila damu ndiyo salama. Ndipo kuhani akaenda pale kwa ajili ya upatanisho wa dhambi zake. Akaenda kwa ajili ya dhambi za Wanaisraeli. Mwisho wa siku anaambia kuna damu iliyoondoka. Mmefunika, ndio maana zoezi itaendelea mwaka kesho. Kila mwaka mtafanyaga kwa sababu mnafunikaga tu. Damu za wanyama zinafunika. Hakuna damu inaweza kutoa mpaka itoke huko juu. Damu zote za duniani haziondoe. Angalau basi mmejua utaratibu ni kwa damu. Damu zenu zimefunika tu, lakini utaratibu ni kwa damu. Nisomee Waebrania 9:22.
Biblia inasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Damu ilikuwa hatua ya mwisho. Hata hivyo akaambia damu zenyewe za duniani hizi zimefunika tu. Ndio maana kila mwaka mnafunika tu. Kila mwaka, zoezi la kila mwaka, zoezi la kila mwaka. Akaambia ni mifano, mfano wa kitu halisi, kuhani halisi, mwanakondoo halisi, damu halisi itakayetoka juu. Hiyo itamwagika mara moja tu, hamta haja kurudia mara mara. Ukisha ikiri hiyo damu mara moja, imefagia dhambi zako milele. Mbona mshangilia hapo bwana? Wewe si huwa unatubu kila mkutano sababu huelewa hata maana ya damu. Bado una damu za ng'ombe zile za kila mwaka. Pale Musa alikuwa ni mifano, kaleta mifano ya jambo jema linalokuja, ndio Kristo. Sisi tupo kwenye kipindi cha uhalisia, lile jema lenyewe. Ndio kwa sababu hiyo mimi na Ndege tumeitwa, sisi ni wahubiri wa hilo jema. Sisi ni wahubiri wa hilo. Hatujihubiri sisi, tuwahubiri wa hilo jema. Mimi sio mhubiri wa mifano. Ndio maana sio kwamba namponda Musa. Sio wakati wangu, mimi si wakati wake. Asante Musa kwa mifano, ulikuwa mwalimu mzuri sana. Lakini mimi nimekuja kuonyesha mifano yake, uhalisia wake. Mnanielewa nyinyi watu? Nataka kuona uelewe. Tunaposema Kristo sio kitu cha mzaha. Hii imani yetu sio kitu cha mzaha. Sio story fulani. Ni uhalisia. Ukisikia Yesu anakufanya kuwa mwepesi, ni uhalisia. Nyinyi wenyewe mnajitwika mifano. Mnakwenda kwa Musa kuvaa mifano. Ndio maana Paulo alitumia lugha nzuri sana kusudi uogope ile mfano. Akasema mambo yote niliyatumikia kule kwa Musa kule ni mavi. Ili wewe ujisikie kile ukirudi kwa Musa unashika mavi. Lakini sababu umefunzwa sana Musa, yale mavi unaona keki. Ilibidi mtubebe sisi tunaowaleteni hizi habari. Ndio maana inaitwa ni mizuri kama nini habari ya wale wanaoleta habari hizi. Miguu yao mizuri kama. Na nakuletea kuonyesha wewe ni nani sasa, sio kitu cha kawaida. Kwa sababu ya damu ya mwana kondoo imekugeuza kama alivyo yeye, inakufanya kuwa hivyo ulimwenguni hapa. Bure napokuona wewe hivi, mimi nakuona sura yako, moyo wako ulioiamini damu ya Yesu. Mbinguni wanaiona damu ya Yesu, hawakuoni wewe. Sio wewe unayeonekana. Ndio maana nikwambia akienda huyu Bwana Yesu mzee, huyu kule kanisani alibaga viti. Hata mbona unaleta matusi huku? Huku sisi tunaonaga damu, hatuonagi mwizi. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, Ndivyo alivyoweka dhambi zenu mbali na ninyi. Ndio maana yake ile damu inavyofanya. Huonekani wewe, inaonekana damu. Kwa hiyo wewe na dhambi zako ni mashariki na magharibi. Uliwahi kusikia mashariki na magharibi angalau zina mkutano wa dakika moja tu, hazikutanagi. Ndivyo ambavyo Mungu asipokukutanisha wewe na dhambi zako. Tulitegemewa sisi tusio watu wa kawaida humu ndani, tuwe na furaha na nguvu ya ajabu humu ndani. Watu watushangae, nyinyi mna nini moyoni mwenu humo? Nini kinawafanya kuwa hivi? Tunaambia ni siri ya huyu mtu anaitwa Yesu. Kama alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Na taabu sana na kiu sana ya kumfanya mtu anayemwamini Yesu ajielewe. Ni binadamu kwenye mwili, yeye sio mtu wa kawaida. Namsaidia usiutazame mwili wako, sura yako, ukoo wako, kabila lako, elimu yako, maumbile yako, chochote chako. Acha kutazama vitu vyako hii duniani, kinachoonekana kwa macho haya usikitazame. Ukitaka kujielewa usitazame kinachoonekana kwa macho haya. Mtazame Kristo kama alivyo. Amesema ameshakufanya mwana wa Mungu kama yeye alivyo mwana. Shida elimu iliyotangulia inaleta fujo. Napotaka kukuleta wewe mtoto wa mzee Mungu Baba. Mimi nimeokoka tu. Wewe sio mtoto wa Mungu aliye juu mbinguni. Nimeokoka. Kuokoka maana yake nini? Nimejitenga na dhambi. Najihadhari wewe. Najihadhari. Sasa huo uongo wa Musa huo. Uongo wa Musa ndio unakufanya siku zote usiuone ukweli. Unaishi kwenye uongo. Au hakuna mtu anaweza kujitenga na dhambi. Tena zungumzia dhambi makosa yako, sizungumzii dhambi ile Adam. Ile dhambi ya Adam ndio haiwezekani kabisa, hata makosa yako tu. Mwana wa Mungu, binti wa Mungu Baba. Ukileta akili yako na macho yako kutazama unavyoviona, hutaniamini. Lakini mwana wa pekee wa Mungu ametumwa kukufanya wewe kuwa mwana. Halafu anasemaje? Sio hivyo tu. Kuthibitisha wewe ni mwana. Haki mojawapo ya mwana ni kuwa mrithi wa baba yake. Yaani ni kushirikishwa kila jambo la baba yake. Kushirikishwa kila jambo la baba yake ni haki yake. Kila jambo la baba yake ni mali yake. Kila jambo la baba yake ni mali yake. Kila jambo la baba yake ni mali yake. Anasema sio hivyo tu, amewafanya kuwa warithi. Tena warithi wa Mungu Baba. Halafu mnaorithi pamoja na yeye mwenyewe. Maana kama yeye alivyo, ametumwa kukufanya wewe uwe kama alivyo wewe humu ulimwenguni. Ni mwana afu ni mrithi kama yeye alivyo mrithi. Mnarithi pamoja. Ndio maana Roho aliyomweka ndani ya Kristo huyo huyo kamweka ndani yako. Kazi kubwa tulionayo ni hivi: imani inakuja kwa kusikia, na kwa kusikia maneno fulani kama haya, maneno ya Kristo. Imani inazaliwa kwa kusikia, kwa kusikia maneno ya Kristo. Pale imani ni kitu binafsi kinaingia kwenye masikio ya mtu. Masikio yakisikia, akili ikielewa, moyo una kazi nyingine ya kufanya kile alichokisikia akakielewa kiwe chake. Moyo una kazi ya kukubaliana. Pale imani ni kukubaliana wewe binafsi na yule aliyosikia. Wewe, sio jirani yako, wewe. Ni kukubaliana. Masikio yanasikia, akili yako imeelewa pengine. Kama mic iko inasikika vizuri. Kama haisikiki vizuri, kule wasikosikia hawajasikia. Masikio yanasikia, akili yako sina waka inaelewa haielewi. Na tatizo tunapohubiri hatuulizagi umeelewa? Wasioelewa anyoshe mkono, jua. Hatuna hata kipindi cha maswali.
Lakini natakiwa unisikie, alafu akili umeelewa ninachokisema. Ukielewa basi moyo sasa umepewa malighafi. Moyo ndio unaotengeneza uhalisia maisha. Moyo unatakiwa ukubaliane. Neno kukubaliana manake ni kati ya moyo wako, sio mioyo yetu. Moyo wako na uliosikia ukalielewa. Nikubaliane. Moyo wako. Ndio maana msidanganyeni. Imani inatengenezwa humo ndani kwenye mioyo, ni siri ya mtu. Moyo wako. Moyo wako sio mioyo yetu. Mko hapa wengi, lakini hii kitu ni binafsi. Moyo wako inabidi utenge, ukubaliane. Ukikubaliana, moyo umekubaliana, Roho Mtakatifu anaomba utie saini. Tia saini kama moyo wako umekubaliana. Nini? Toa kwenye mdomo wako. Ukishalitamka uliokubaliana nalo, umelifanya kuwa. Ukishalitamka ndio unaanza kusema mimi ni mwana wa Mungu. Kama Yesu alivyo ndivyo nilivyo. Mimi ni mrithi wa Mungu Baba na ni mwanae, mtoto anayenitambua, ni wa nyumbani kwako, ananijua kwa jina langu. Amenipa roho wake, yule aliyo ndani ya Kristo yuko ndani yangu. Naweza kuzifanya kazi zote za Kristo. Unaanza kuyaumba mambo. Huyu alinikuta mimi nipo mchungaji, alinikuta na maisha yangu. Kila jioni naenda kuhubiri. Chuoni Nwaka alinikuta Mbeya. Nimemuita tukiwa naye kanisani, kijana mdogo yuko secondary school. Kila jioni mimi ni mwalimu wa chuo. Kila jioni namwambia bwana, nilikuwa na speaker yangu, navaa speaker, naambia bwana mdogo, jioni sasa tukaage nyumbani. Navaa speaker yangu twende kuhubiri. Ndio ilikuwa utaratibu wangu. Sababu nilikuwa nimesikia, nimeelewa, moyo wangu umekubaliana na kinywa changu kikasema nitalihubiri neno la Kristo. Nilikuwa nambeba Nwaka. Simwambie hubiri, maana twende. Siwezi kuambia hubiri, sijui moyo wako. Ananiona ninapofanya kazi masokoni. Naenda kijijini pale chuoni nahubiri. Ni kitu binafsi. Nikitoka bwenini kwenda kwenye fellowship, ilikuwa secondary school, unatoka chuo unaenda secondary school, pana kamwendo kidogo. Mpaka nifike kule na kituo kimoja cha kuhubiri njiani. Sio nanyosha tu kwenye ibada na Biblia yangu, natamani kwenda mbinguni. Mimi uongo sina. Uongo sina. Kuna jambo nimekubaliana nalo. Mpaka nisimame niwaambie watu habari za kuja kwa mtu huyu anayeitwa Kristo. Kristo maana yake Masihi yule aliyotabiriwa, ambao Wayahudi wanamngoja mpaka leo. Wayahudi hawana shida na Kristo. Wanamwamini Kristo, shida wanakataa, wanasema huyu aliyozaliwa na Mariamu sio mwenyewe, wanamgoja mwenyewe. Lakini Wayahudi ni watu wa kwanza wanaomwamini vizuri sana Kristo. Tabu tofauti ya mimi na wao. Wao wanasema huyu wa Mariamu siye, wanamsubiri wa kwao, wanasema haya msubiri basi wa Amina. Sasa kazi yangu ni kuambia watu habari za Kristo, maana imani huja kwa kusikia habari za Kristo. Kuwa bingwa wa habari za Kristo. Liwe ni kanisa linalofundishwa, liwe mabingwa wa habari za Kristo, maana kazi yao kusimulia hayo kwa watu. Ndio nisema hivi, Injili ni kama michapo, Injili ni kama masengenyo, Injili ni kama story. Mtu akijua habari za Kristo anaweza akaipeleka kwa mtu kwa njia yoyote, huku anachoma mihindi, huku anafua nguo, huku anatembea, anaweza akapeleka story yoyote, anaweza kupeleka kona zote, alimradi mtu asikie. Hafu sasa piga kama uko tayari uokoke, maana mwambie amesikia. Inatakiwa asikie. Akisikia umemaliza kazi. Ana mawili humo ndani. Akiamini uzima milele, asipoamini jehanamu ya moto. Huko huko. Washo.
Injili pia ni story fulani tu. Ukilielewa vizuri, naweza nikakuanzishia hapa story fulani. Mwambie hivi bwana, hivi wewe unaamini kabisa huu anatuambia walokole kwamba mtu hatendi dhambi? Nikuulize wewe unaweza wewe? Ndio maana mimi namwamini Yesu kuliko mlokole. Yesu amesema yeye amekuja kutuhesabia dhambi. Hawa jamaa wanasema tusitende dhambi. Wewe unaona inawezekana? Kwa yule yule ambaye kila siku unamhubiri okoka okoka, hataki hata kusikia. Kwa story hii wewe unaweza ukakaa usitende dhambi kweli wewe? Walokole wanasema mtu asitende dhambi. Lakini Yesu anasema hahesabii makosa. Wewe unamwamini yupi? Watu wake au yeye mwenyewe? Mama fulani anafanya yule mtu wake tu, sio yeye mwenyewe. Watu wanatakiwa kufundishwa kumjua Kristo in and out. Kusudi Mungu Roho Mtakatifu awape hekima katika mazingira yao. Wacheza mpira au wapeleke namna ya mpira. Kwa kila mtu ajue namna gani anaweza akatumia mazingira yake, urafiki wake, kazi yake, hobbies zake, interests zake, akazitumiaje hizi kumpeleka Kristo kwa rafiki yake. Maana imani chanzo chake ni kusikia habari za Kristo. Huyu ndio aliyokuja akasema, kama nilivyo nimekuja kuwafanya ndivyo mtakavyokuwa, mnavyotakiwa kuwa ulimwenguni humu. Lakini tulikuwa tunapata majibu kwa watu. Siku moja bwana mzee mmoja ndio alikuwa anatuongoza kuhubiri. Akasema hapa yako mababa, kemea kemea ulevi hapa. Basi. Waza. Pointi za ulevi sinazo nyingi, nikazikumbuka za marehemu Moses. Nikazishusha, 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 nikazishusha. Basi akanisikiliza yale mazee, akanisikiliza mmoja likasema, we lete pombe huko ndani. Ninaagiza watoto, mimi niko baba na ubi. Alete pombe kusudi wao wanakunywa wananisikiliza vizuri. Tena ni kufuru tu babu. Nilikuwa napeleka habari sio zenyewe. Sio zenyewe. Ilikuwa niwasimulie huyu aliyotoka juu kutafuta kilichopotea na kukifanya kiwe kama yeye hapa duniani kwa kazi yake yeye mwenyewe. Kwale mimi kazi yangu kubwa sana ni kukufanya mama wewe ukubaliane na hizi habari za Kristo kuhusu wewe. Shida kubwa nyinyi ni kukufanya ukubaliane. Maana tayari mmeshapewa Musa, kawasuka kiasi ambacho kukubaliana zinaonekana. Mkuu mmoja wa chuo alikuwa anaitwa Iza, unamkumbuka? Mkuu mmoja wa chuo wa yule wakati ule. Nilikuwa nikimweza tasi, hizi habari ni njema mno, Mungu hawezi kuwa mwema kiasi hiki. It's too good to be true. Ni nzuri mno, haiwezekani ziwe kweli. Nikamwambia Iza, mkuu wa chuo huyo alikuwa rafiki yangu, akasema no. Leo kajirudia Roma. Akasema it's too good, it's impossible iwe hivi. Mungu gani huyu? Nikasema kwani Mungu litakeje? Angalau awe mkali mkali kidogo. Mimi nikamuuliza, mimi kwa nini simpendi Mungu anayehubiri wa Kristo na walokole? Ana adhabu moja tu. Yeye unywe glasi moja ya pombe moto. Uibe muhindi wa mwenzie moto. Uzini mara moja kwa mwaka moto. Uzini kila siku moto. Ana adhabu moja tu, moto, alafu moto wa milele. Nikamwambia mimi na huruma kuliko yeye. Mimi siwezi kuchoma mtoto wangu moto kwa sababu amepata mimba. Ila yeye mshenzi sana. Simtaki mimi huyu. Ni moto tu. Binti kapata mimba, moto. Nikamwambia mimi siwezi kufanya hivyo kwa mtoto wangu. Sasa kumfuata Mungu huyu atanitia hasara.
Alafu mwenyewe hata niacha. Siku nimekosea tunajua kitakachofuata. Moto. Tena moto wenyewe si basi aseme moto wa jikoni, wa milele. Ndio uongo wa watu, uongo wa walokole, uongo wa watu wa dini mbaya sana. Hey, kumbe kaja. Alifanyika dhambi ili mwenye dhambi asiwe dhambi. Alibeba maovu ya watu wengine. Alichubuliwa, alihuzunishwa kwa sababu ya makosa yangu mimi. Alipigwa, alinifutia mashtaka yote. Alisikitishwa sababu yangu mimi. Alichukua huzuni sikae kwenye huzuni. Mungu Baba alikuwa ndani ya huyu kijana wake Yesu Kristo. Kumbe ananipatanisha mimi na yeye. Ana uamuzi wa kutokunihesabia makosa. Tulichoambiwa moto. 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 Na nyinyi mnaochelewa kwenye ibada. Sasa injili ya moto unajua? Kwa sababu makosa hataisha. Na siku utakosea tu. Inakufika mahali unasema kama noma iwe noma. Nitatubu leo, baada ya mwaka mmoja, hata mwingine mwaka ufiki, nimekosea. Tena moto. Mmefichwa ukweli kuhusu huyu Kristo. Alichoijia mmefichwa. Changamkeni watoto wa nyumba hii. Changamkeni. Mungu kaleta amani kati ya ninyi na yeye kwa njia ya huyu Yesu Kristo. Kaleta amani kwa gharama zake yeye mwenyewe. Ndio maana ilibidi hata ibada zetu ziwe na furaha. Tukionana hivi tunalipuka furaha humu ndani. Ibada zetu ziwe zina shangwe. Mwenzio, makosa ya mwenzio hayakufanyi umuone mtu wa ajabu. Yanakufanya hata umkumbatie, umlete karibu. Wengine waliletea pale. Kamaliza vitambaa vyote mniweke. Hebu niambie, kwa nini wewe ukikosea unakimbiaga kanisani? Umegundua watu ambao akifanya kosa hasa la tendo la ndoa au akipata mimba au akijua amempa mimba mtu ikajulikana, au watu wameshamuhisi anafanyaga hivi na hivi, kwa nini huwa anakimbia mapema? Analala mbele huko huko, alafu kutana tu pamoja tu pamoja, sababu injili ya moto imekufanya wewe kuwa moto kwa mkosaji. Ndio maana kila mtu anamuogopa mwenzio. Hatumuogope Mungu tena, moto tunao sisi wenyewe. Lili watu mnakimbia na wenyewe kwa wenyewe. Ukiona tu umevurunda, oh, ya, kimya kimya. Alafu wachungaji bwana, nyinyi wachungaji nyinyi. Akikimbia hapa anakimbilia kanisa la Sweet Pentecostal Holy Super aliko pembeni hapo. Mchungaji wa kule akijua huko amekimbia sababu amevurunda, mchungaji wa kule anajifanya anaijua neema. Alimradi mali inaingia kwake, hana shida. Hana shida. Anamuona mwenzie aliyekimbiwa mpumbavu, amemwacha mtu. Na hasa kama una uwezo. Kwa kinachoingia mchungaji hana tabu bwana. Wamekuonea binti yangu, anasema umepata mimba. Baba sana ngoja nikuwekee mikono. Baba Mungu mwenye enzi, mtie moyo binti yangu. Sasa mchungaji alivyompumbavu, wa kwake akipata mimba tu naye kalala mbele kaenda kwa mwenzie, naye yule baba pale kama kundi la wenda wazimu limetawanyika kule na huku. Mimi nimekuja kuambia kama alivyo ndivyo alivyo ulimwenguni humu. Nimekuja kuletea habari zako njema. Mimi nakupa ule ukweli mweupe na kuweka ujinga wote pembeni kwa ushujaa wote. Ukisema mimi nahubiri dhambi, watu ambaye mjinga wewe. Kwani mimi ndo wewe wa kwanza kuwa na mawazo ya kipumbavu kama hata Paulo anasema hivi. Eti kwa kuihubiri neema tulionekana sisi wenye dhambi. Mbona imeandikwa hivi?
Haleluya. Sasa jana nilianza kitu kimoja, nataka nikiendeleze kidogo afu ndio nikate, sitaki kwenda mbele sana. Ile saa ndio inavyosema. Kama yeye alivyo ndivyo tulivyo. Nikataja mambo mengi, lakini jana nilianza kitu kimoja, kazi. Mungu Baba na Mungu Mwana ni kazi. Tukasoma Yohana 5:17. Yeye hufanya kazi siku zote. Yesu alisema babake anafanya kazi hata sasa, na yeye hufanya kazi. Kazi ni shughuli zisizoisha kufanikisha malengo yake na makusudi yake humu ulimwenguni. Yale malengo na makusudi yake hasa ndio ufalme wake. Walipokuwa naomba tufundishe sasa kuomba, namna ya kuomba alisema salini hivi, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Hii imegeuzwa kuwa dini, imegeuzwa kuwa maneno ya kusalia. Si kweli. Yesu alikuwa anaonyesha msimamo wa baba yake. Anachokitaka ni kufanikisha anachokitaka kifanikishwe na wewe. Ufalme wake humu duniani sio kwenye hewa wala sio kwenye taasisi. Wewe. Sio kwenye hewa wala sio kwenye taasisi. Ndio maana unapoomba, wewe unapoomba, sema ufalme wako uje. Sio naomba ufalme wako uje Tanzania. Kwani wewe chama cha siasa au yeye umesikia mwenyekiti wa chama? Yeye sio mwenyekiti wa chama. Na anakutawala wewe, ufalme wake ameweka ndani yako, roho wake ameweka ndani yako. Anasema unapoomba mwambie ufalme wako uje. Ulimwenguni humu, sio kwenye hewa, sio kwenye mikoa, ndani yako. Mapenzi yake yatimizwe. Kwa sababu kila mtu atasimama mbele yake. Atatoa hesabu. Mungu ana mwendo na mtu binafsi. Akitaka kufanya kitu ana mwendo na mtu binafsi. Huyu mnaoona, huu ukamilifu huu mnaoona, wengine mmeuchezea chezea, ni mwendo wa kijana anaitwa Onesmo, ambaye toka anakuja nilimwambia, toka na mwanzo kukutana naye nikasema, wewe Paulo, kwa tayari kata mbuga kijana. Matokeo tunayaona. Huu ni mwendo na mtu. Ni Mungu wa kazi na mtu. Kama yeye anafanya kazi siku zote, anasema mimi ni na mtu wangu ni kazi. Geuza akili yako, sio kusali. Sisemi tusali, hata mimi nasali. Lakini kuna wenzenu wakubwa wetu hawa walisisitiza kusali kuliko kazi. Hawa mitume hawa aliwaambia hivi, mtakuwa mashahidi wangu mkianzia Yerusalemu hapa mpaka mwisho wa nchi. Alipokuja Roho Mtakatifu, ilikuwa kituko siku hiyo. Walikuwa wanamsubiri, alipokuja walishangaa vituko. Mtu anasema lugha isiyo yake. Yaani unamkuta Lili hapa anasema lugha ya Lina wakati sio kabila lake. Alafu hajui anasema nini, lakini Lina anamsikia huyu anasema kikwao. Anamtukuza Mungu. Sasa Lili, umewahi kukaa kwetu? Aka, mbona unasema neno makubwa sana kumtukuza Mungu kikwetu? Mimi nilikuwa sisemi. Kumbe alikuwa ni Roho Mtakatifu. Na baada ya pale Mungu ikatimia lile Mungu Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mungu akaanza rasmi maisha yake ndani na pamoja na muamini. Ndipo yalipofunguliwa. Maisha ya Mungu ni ndani na pamoja na muamini. Ndani na pamoja na muamini. Sasa kama kusanyiko kunakuwa na vitu vya ajabu, Roho Mtakatifu anacheza na vitu vya ajabu. Kwa huyu anamtumia hivi, kwa yule vile, kwa yule kukanoga. Zile ibada zao zilikuwa tamu, zimejaa udhihirisho, zimejaa mambo ya ajabu ajabu ya kimungu mengi, zilikuwa tamu. Kwa Wapentekoste zile ndio zenyewe. Ajabu siku hizi hawana kama zile, lakini zilikuwa tamu kiasi ambacho nini, wakafikiri lengo sasa ni makusanyiko na ibada. Maana sasa wana mama yao, Mungu wao, Roho Mtakatifu katikati.
Wanajinoma kweli, huyu ananena kwa lugha, huyu anatafsiri, huyu anafanya muujiza, huyu anafanya kile, yule anafanya kile, yule anafanya. Watu wa nje wakawa wanawashangaa kila siku, wakitoka nje hapo kidogo tu, wakipita watu wagonjwa wanapona. Wale watu walianza hata kuwaogopa, kukanoga, wakasahau sio lengo, sio lengo. Pale kule jamaa Yesu Kristo anachungulia, maana ana Roho Mtakatifu bwana. Wanajinoma kweli huko. Lakini wako Jerusalem tu. Mwaka umepita, wako Jerusalem tu. Mimi nimewaambia mpaka mwisho wa dunia, wenzangu mwaka mzima bado wako Jerusalem. Wanakula raha tu. Jerusalem watu wanawaogopa. Jerusalem pale watu wanawaadhimisha, wanawatukuza. Wako Jerusalem. Basi nilikwambia Mungu wako Mungu wa visa, anajua kutengeneza kisa. Mtafanya fanyaje? Mtafanya fanyaje angalau wafike Kibaha na Morogoro? Na humu mwingine niwapeleke mpaka Afrika Kusini. Ndio kumuinua Sauli anaitwa leo Paulo. Sauli ni msomi wa dini ya Kiyahudi bala, anaijua sheria yule kama nini. Paulo anaijua Torati ya Musa, anaijua dini ya Kiyahudi, lakini alikuwa hamuoni Yesu ndani ya dini ya Kiyahudi. Akaanza kuwasulubisha watu wa Kristo ambao Kristo hamuoni ndani ya dini yake. Mwelezaji mkubwa wa Kristo ni Torati. Torati ndio inamueleza Kristo vizuri mno. Chochote alichokifanya Kristo kielezwa kwanza. Lakini kwa ni mpango wa Mungu, naye ana muda wake. Sasa hivi nimtumie huyu msomi huyu, ni watawanye hawa. Sasa kila wanachosema, sababu Torati imemtia upofu kuhusu Kristo, anaona chukizo. Nikianza kusema neema hapo, ukisikia hasira ni ule upofu wa Torati. Basi Paulo ukisema habari za Yesu ambaye amemsoma kwenye Torati, hamjui bado, lakini ndiyo imekuwa bingwa na degree ya Torati ambayo yeye inabidi amuone Yesu kuliko wengine. Akisikia habari za Yesu anawaka hasira. Alianza kuliudhi kanisa. Bwana wewe, Paulo alilisulubu kanisa. Paulo alisimamia mauaji. Simamia mauaji. Si ndio akaanza kukimbia. Kimbia, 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 kila mtu tawanyikia kwake. Kila mtu tawanyikia kwake. Mbona walifika mpaka wengine Antiochia, ndio neno la Ukristo lilipoanza. Kufika kule, wanafika kule na moto wa Roho Mtakatifu, wanaendelea kuhubiri Injili. Hawasemi tumetimuliwa na Paulo. Kule watu wakasema, nyie kama yule Kristo, ndio maana wa Kristo. Neno la mzaha lile. Neno Mkristo na mlokole halina tofauti sana. Watu wa kwanza kuita hawa wa Kristo ni mzaha, watu wa Antiochia, Syria. Kama Kristo, nyi wa Kristo nini? Mpo kama mwenyewe na vituko vyake. Ndio injili kusambaa ni kwa moto, kwa sababu kuna kazi waliopewa. Pelekeni hizi habari mpaka mwisho. Paulo akafanya wajibu wake, wakatawanyika, wakatawanyika. Mwisho Kristo anasema na wewe na kazi na wewe. Msomi niliyokutumia kutawanya hawa wanaojinoma ibada, nimewatawanya. Lakini kuna kitu kimoja hata hawa hawana, ni wajinga bado. Hawanioni ndani ya Torati. Akamfungua macho mwenyewe. Paulo ndio anayetufundisha neema kuliko mtu mwingine yote, na anaitoa kwenye Torati. Utasema nini juu ya Torati, juu ya Paulo? Bila Paulo hata mimi ungeniona na ubiri naye ubiri ni Paulo ndugu yangu. Petro mwenyewe akashangaa akasema, mwanzo vigumu kumuelewa, lakini ukishamuelewa, huyu jamaa kiboko, yule yule muuaji wao. Sababu kaisoma Torati kapindukia, Ila alikuwa hawezi akamuona Yesu ndani ya Torati. Pale Roho Mtakatifu alifanya kama kutoa kitambaa tu. Paulo anamchambua Kristo kutoka kwenye Torati balaa. Ndio anaita Torati mavi. Unaponiona mimi hapa leo bila Paulo, hatujui Petro angetupeleka wapi. Mchungaji Petro kwa kweli hatujui. Sasa akamwambia na wewe nitakutuma sasa, utateseka. Paulo ndio aliyefanya kazi kubwa, afu Roho Mtakatifu akamtumia kufanya miujiza kuliko mtu mwingine yote. Natamani umuone Yesu kama Paulo alivyomuona Yesu kwenye Torati. Akatufungua macho tumuelewe aliyokuja, lakini tulikuwa hatumuoni kwamba alishaambiwa habari zake siku nyingi. Torati nzima ni taarifa ya huyu jamaa. Kazi. Paulo alifanya kazi yake vizuri. Siku hizi kuna kamsemo, vita vizuri nimevipiga kila akifa mtu. Vita nimevipiga, imani nimeilinda, mwendo nimemaliza. Kila akifa mtu. Hata mkimuua mwizi hapo, mkienda kwenye jeneza zake kwenye msiba kesho utakuta ameandika. Dini bwana, dini ujinga fulani. Wanafikiri ni maneno tu ya kwenye Biblia. Paulo alifanya kazi yake. Mungu anamuita kila mtu ana kazi yake maalum. Yaani anasema Paulo, mimi na wewe na shida hii. Wewe unapolea watoto wa Kristo ndani, unapolea wale wanaotafutwa, kondoo wanaotafutwa. Mungu anakupaga watu kwa kila kinachotakiwa kifanyike. Ngoja niwafumbue macho. Huyu anapewa watu kwa kila kinachotakiwa kufanyika, yupo wa kufanya. Kila ambacho Kristo anataka akifanye humu ndani, ana wa kufanya. Ndio maana Roho Mtakatifu atakufundisha namna ya kulea watoto wake. Wengine kwa macho yako si wazuri, lakini wana cha kufanya. Mwambie mwenzio, lipo kusudi. Lipo kusudi. Mwambie, mtazame kwenye uso. Mbona wengine mnainama chini? Mwambie liko kusudi la Bwana kwa ajili yangu mimi. Sina uhakika na wewe kwa sababu sihitaji kujua kusudi lako na Bwana, sababu wewe sio mimi. Mimi natafuta kusudi lake kwangu. Kila mtu ana mwendo na Bwana. Niwaambia Daudi kwa sababu gani? Ndio mfalme wa kwanza aliyomtaka yeye kwanza arudishe mipaka yote ya Israeli aliyomuonyesha Ibrahim, alafu awe mfalme wa kwanza kwenye utawala wa taifa la Israeli kwenye mipaka yake yote. Alipotaka kujenga kanisa akaambia hapana, kazi inayofuata sio yako, umemwaga damu nyingi sana, mipaka yangu yote umerudisha, umekuwa mwaminifu kuliko wafalme wote kufuata kila nalolisema. Japokuwa najua wanakusemaga kitu fulani, wanaokusema hao hawanifai kwa lolote. Mungu ni mhitaji kwako, anataka kuanzisha kitu ndani yako ili akitekeleze kile kitu. Ndio sasa Mungu ni kazi, ni mhitaji kwako. Kwa hiyo hivi umuhimu wako kwako, umuhimu wake kwake, analinda anachotaka kukifanya. Ukikubaliana naye na kila maelekezo yake, atakutukuza, atakushangilia, utasikia we bwana noma, yani we noma. Mlokole ataangalia ndawea yako, Mungu ataangalia taji wake kwako. Akaambia yule bwana tengeneze safina. Nani? Nuhu. Tengeneza safina.
Akatengeneza, akatengeneza. Ilikuwa kazi kubwa sana ile, nzito, ya kutisha, ya aibu, ya kuzomewa. Mwisho wa siku akafanikiwa kuitengeneza safina ambayo kila mtu alimuona kama mwenda wazimu. Maana imechukua miaka mingi, mvua yenyewe hakuna, kazi ngumu, alafu Mungu huyo hayupo, mvua yenyewe walikuwa watu hawajawahi kuiona. Kamaliza safina, amemaliza, mvua kweli ikaja, mafuriko yakatokea, watu wakafa. Mwisho mafuriko yakaisha, akatoka na watoto wake. Nuhu hakutengeneza pombe sababu ya nini? Alitengeneza pombe sababu ni mnywaji wa kila siku. Akatengeneza, kanywa, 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 na hivi na sherehe, mafuriko yamekwisha. Kalewa njui. Unajua mtu ukilewa dunia yote ya kwako. Yote ya kwako. Ajilaza pale, mali zote nje. Kaja mtoto mmoja akaona baba mpumbavu. Hakujua bila baba mpumbavu sio tu angekuwa hakuzaliwa, angekuwa ameliwa na mafuriko. Kilichomuokoa ni baba mpumbavu, baba mlevi. Tengeneza safina. Halafu sikiza Mungu anavyomsifia kwenye kitabu cha Mwanzo. Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawa sawa na yote Mungu aliyotaka, ndivyo alivyofanya. Ndio anachokitakaga, ndio sifa yake kubwa. Ndivyo alivyofanya Lili, sawa sawa na vyote nilivyotaka. Yaani nilifanya kama alivyosema, wakati alivyosema, kwa namna aliyosema, kama alivyoagiza, kwa namna aliyoagiza, wakati aliyoagiza. Anakusifia, ndivyo alivyofanya Lili, kama nilivyosema ndivyo alivyofanya kipenzi wangu. Anakuita rafiki. Mlokole anakuja kuchunguza, umezini mara ngapi? Kumbe nilizini na safina. Chunguza, kila mtu ana kitu chake cha kufanya. Mungu ni kazi, ana kila mtu ana kitu chake. Nuhu ilikuwa na masifa yote, ilikuwa ni hiyo tu. Nabii Elia na ubabe wake wote, kulikuwa kuna tishio hapa. Kulikuwa kuna Rahab na Jezebel, wafalme kiboko. Atolewa nabii kiboko, jeuri kwa jeuri, nabii atakaye mudu Elia. Wewe kuna Ahab yuko chini ya Jezebel, hakuna atakayemweza wewe Elia. Mungu ni kazi na ana kazi kwa ajili kati ya moyo wake na yeye. Hebu nisomewe binti Filipi 1:6 mpaka 9. Chap chap.
Biblia inasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi.
Umesoma Filipi 1:6 mpaka 7.
Yes.
Nisomee tena. Filipi
Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
ndio hili, Aha. Kristo hufanya mkataba na moyo wa mtu wake, kuweka kazi, kuweka shauri lake, anachokusudia mfanye na wewe ndani ya moyo wako. Anasema mimi naweka kusudi langu ndani ya moyo wako, mimi ninayeliweka nitalimaliza. Tushirikiane basi. Anachodai ni tushirikiane, tushirikiane. Na ushirika ni kujitoa mwenyewe, kama ambavyo mimi nikamwambia mimi nimeitwa, mimi nilimwambia mimi nashirikiana naye. Hebu nikwambie, mimi hakuna nabii aliyesimama mbele yangu na kusema Sijui unitabiria kazi na nini na nini. Hapana. Uongo mke wangu. Anaga ushahidi wa nabii aliyekuja kuniambia mimi. Nilimwambia mimi nimeitwa. Shahidi moyo wangu. Sitafanya kazi kwa muda. Taacha. Nitakuacha kazini. Wewe utanisaidia hili na hili na hili na hili. Wewe utabaki kazini kwa sababu ya haya. Mimi nitaenda kwenye jambo na kwenda kushirikiana na Kristo. Shirikiane. Anachotaka, mimi naianzisha kazi moyoni mwako. Usifanye mwako kuwa mgumu, tushirikiane. Usiwe too busy. Alafu anasemaje? Unafahamu na kupenda ulimwengu. Sio maana yake kupenda ulimwengu ni tamaa mbaya. Maana chochote kilicho cha faida kwako, kizuri kwako, isiwe bora kuliko hiyo kazi yangu. Chochote kile cha hapa duniani kisiwe bora kwako kuliko kazi yangu. Chochote kile. Nitakuja hiki ambacho nawakera kidogo, lakini afadhali wakere kusudi msikie. Ndoa. Ndoa si bora kuliko kazi ya Kristo. Never. Ndio maana nilipompata huyu nimwambia nimeitwa ili akubali. Mimi niko tayari kushirikiana na kazi ya Kristo iliyo moyoni mwangu. Yuko tayari kutoa ushirikiano, la sivyo tusioane. Kwa sababu ndoa si bora kuliko kazi ya Kristo. Ndoa si bora kuliko ufalme wa Mungu. Never. Ukisoma ni Wakorintho sura ya 7, Paulo anasemaje hivi? Nakupa muhtasari. Ukimfuatilia vizuri Paulo, kama ni mapenzi ya Paulo, Paulo ingekuwa ndio mchungaji wangu mpaka leo, angekatisha tamaa watu kuoa na kuolewa. Alikuwa halipendi. Ukifiwa hataki uolewe. Mjane hataki. Mwanamwali hataki uolewe. Ila utasikia, sasa kama unashindwa mimi nifanyeje? Kama unashindwa ajali ya tamaa zako za ujana wako, olewa. Nitafanyaje bwana? Sijasema ukiolewa ni dhambi. Ila sio bora kuliko ungekaa hivi hivi mtumikie Kristo. Huyo ndio mchungaji Paulo. Unajua ndoa ni nini? Ndoa ni shughuli za kumpendeza mwenzio. Mbona mnalalamika mwenzio shughuli zake za kupendeza kidogo? Ndoa ni shughuli za mwanamke kumpendeza mumewe na mume kumpendeza mkewe. Ndoa ni shughuli. Ndoa ni jambo la kidunia, kwa sababu ni shughuli ya kumpendeza mtu wa duniani na mtu wa duniani anampendeza mtu wa duniani. Ndio maana ni jambo la kidunia. Kama ambavyo dunia inapita na watu wenyewe wanapita, ndivyo ndoa inavyopita. Lakini ile ufalme wa Mungu nini? Ni shughuli za kumpendeza Kristo. Zote ni shughuli. Swala no. Unataka kuoa, uko tayari kwa shughuli za kumpendeza mwenzio? Ni mkataba ule. Wewe unataka kuoa ili ukapendwe. Unataka busu, upige busu, unavuna unachopanda. Unataka dia, anza dia. Alafu kila siku dia. Ndio ukiamka dia, bwana mbona urudishi dia? Ndio ulalamike. Ondoa hiyo. Utavuna unacho. Ni shughuli. Ndio maana uzembe kwenye ndoa ndogo, hakuna ndoa automatic. Wewe umeokoka itegemea wewe, hakuna ndoa, ndoa haina kuokoka, hakina kutokuokoka, hakina ya mchawi ya mganga. Ndoa ni mwanamke na mwanamume, awe mganga, awe mchawi, awe askofu, awe nani. Ndoa ni mwanamke na mwanamume. Ni elimu tu, ni ujuzi, ni ufundi, mnafundishwa namna ya kumpendeza mwenzio. Tena ukisema wewe umeokoka, unajua kama umeokoka wewe ndio kali zaidi, kwa sababu una kitu kimoja hapo, huwezi hata kuhesabia kosa lolote. Jana mke wangu alikuwa ananisikiza anazungumza na simu, hakuelewa. Na binti yako moja ananipigia simu, baba, mume wangu ananificha kitu. Nikiwa kwenye gari, ficha kitu.
Nimeomba tu. Nikamwambia mimi niko safari, niko Dar es Salaam na seminar. Ngoja nirudi. Basi ukirudi nataka kuone. Nikasema kwani kitu gani? Ana mtoto nje. Nikasema ana mtoto nje. Haya, ngoja nimalize semina. Halafu nitakuja kukusaidia namna ya kutokuhesabia makosa. Hujasikia Waswahili wanasema kwenye ndoa zenu kuna watoto wetu? Si limekufika mama. Mitanda hakizai haramu. Hujakusikia mitani? Ndio nongwa kuniambia mimi askofu. Wafuate wazee wenye hekima kusaidia. Mnakuza mno mambo ambayo nyinyi mnatakiwa kwa mfano. Tunaacha kushughulika na shughuli za kumpendeza Kristo, tunaanza na shughuli za kupendezana. Umeona mtu akishaolewa au akishaoa kijana ndani ya kanisa, kabla hajaoa, hawa vijana wa praise hawa ni wazuri kwenye praise, mazoezi na vijana ni wazuri, mikesha nini. Akishaolewa tu zile shughuli za kumpendeza Kristo zinauawa na shughuli za kupendezana. Shughuli zinauaga shughuli. Mabinti, umempata kijana ndani ya kanisa. Sina shida, oaneni tu. Ole wako. Shughuli za kumpendeza Kristo zikiuawa na shughuli za kutakupendezwa au kumpendeza mwenzi. Sikia, sasa tumeona mambo ya mikesha hapana. Kuna shughuli gani usiku basi? Mwenzio alikuwa na kazi yake anatoa zaka. Akishaolewa tuna wewe. Pesa zote unatawala wewe. Zaka atatoa ukipenda wewe. Yaani shughuli hata za kuotesha kitambi nazo zinakuwa zime. Ndoa ni jambo la kidunia, linapita. Ila ni mapenzi ya Mungu. Sio kila mapenzi ya Mungu ni salama. Yaendeshe yawe salama. Ndoa ni mapenzi ya Mungu, endesha iwe salama. Ole wako zikaue shughuli za Kristo ndani. Napendaga na muziki ya kidunia. Yaani askofu unasikiza muziki ya kidunia. Askofu ni wa duniani na muziki ni wa duniani, ila unachagua ni muimbie nani. Muziki wa duniani. Na mbingu haitaki muziki wa mbinguni. Inasema dunia imuimbie Bwana, mfanyeni Bwana wimbo mpya. Enyi watu wa duniani huko, nitengenezeni wimbo mpya. Kama ni Wachaga nitengenezeni Kishaga. Kama ni Waruguru mtengenezeni mdundiko. Mdundiko ni wa Waruguru bwana. Sasa kila Mruguru anaamua anamdundikia nani, Kristo au nani? Mimi nitapiga mdunduki ule ule ila kwa Yesu. Dingi dingi Yesu, dingi Yesu. Dingi. Muziki ni wa duniani, najifunza duniani, huko duniani. Ni elimu ya duniani. Nitapata mafunzo kwa watu wa duniani. Ni kitu cha duniani. Ni ujuzi wa duniani. Swala unaotumia kwa ajili ya nani? Muziki wa mbinguni. Uliwahi kuona wapi muziki wa mbinguni? Kwanza mbingu haihitaji muziki. Haijasema chukueni muziki mbinguni. Inasema dunia peleka mizigo mbinguni. Toeni duniani peleka mbinguni. Sio wewe unapiga mbinguni, hebu acha. Wewe mchawi, unaendaga saa ngapi huko mbinguni? Wewe kwenye mwili hapa mbinguni unaendaga saa ngapi? Ni vijana, piga muziki wa uhakika. Kwa nini nimeleta mambo ya muziki? Kuna mtu mmoja amekufaga anaitwa Ebu, akasema huyu Bise ni nani? Sasa Ebu angekuwa hajafa mimi ningeambia bwana Bise kaharibu mpaka kazi ya Yesu. Mpaka kanisani aliyoharibu kazi ya Yesu anaitwa Bize. Kila mtu niko bize. Yaani shughuli za wanadamu zinaua shughuli za Kristo. Ufalme wa Mungu inataka uweke shughuli zilizo ndani yako ziwe bora kuliko zile. Sio uziache zile ila hili ziwe bora. Tafuteni haki yangu kwanza na mapenzi yangu, kazi zangu kwanza. Nina kazi na wewe. Nataka kuwatoa watu toka Misri kupeleka kule Kanani. Kwanza hilo, mengine ya kwako yatafuata. Lolote lisiue hilo. Ndio maana vikina dada yake Musa na kikaka chake vinaenda kumsakama Musa sababu ameoa njiani wa mtu mwingine, ameoa mwanamke mwingine njiani. Vinakwenda kumsakama, vinakwenda kumsakama. Mungu anasema, mbona nyinyi mnajifanya mnainua shughuli, huwa shughuli? Mimi na shughuli na huyu bwana anitolee watu hapa nipeleke kule. Nyinyi mnainua shughuli kumfanya kwamba hafai. Hafai kwenu, sio kwenye shughuli yangu. Na kwa sababu shughuli zenu zinagusa zangu, na wapiga ukoma. Kila mtu hapa aheshimu shughuli za Kristo ndani yake na ndani ya kanisa. Usiinue inue vijimambo. Vijimambo mambo. Acha kujiinua vijimambo ndani ya kanisa. Kujiinua inua vijimambo kuleta haribu haribu shughuli. Kwenye praise msijiinue vijimambo, acheni kuinua inua vijimambo. Ndani ya kanisa kuinua inua vijimambo. Namuona yule dada hata ukimtazama, tumemwona yule kaka, hata ukimtazama mwambie wewe, mbona unapenda penda kuinua inua vijimambo vya kuharibu mambo, vijishughuli vya kuharibu shughuli. Makanisa yanakuwaga bize, ubize wa kipumbavu kama Mafarisayo. Bwana Yesu alisema nyinyi wanafiki Mafarisayo, ninyi mnachuja mbu na kumeza ngamia. Unafahamu maana yake? Wayahudi walikuwa na mdudu fulani mfano wa mbu, kwao walikuwa najisi. Yaani ukimpa maji ya kunywa hivi mpaka achukue chujio, anamuogopa yule mdudu, alikuwa mdogo mdogo kama mbu hivi. Walikuwa wanamuogopa kwenye dini yao kama ni najisi. Wale wanachuja ili mbu yule asije akamnywa. Kwa kila maji atachuja. Akasema nyie mnachuja mbu lakini mnameza ngamia. Maana yake ni watu mnashughulika na vitu vidogo vidogo vya ulimwengu, maagizo madogo madogo ya wanadamu, mambo madogo madogo ya kimwili, kwa hasara ya mambo makubwa ya Kristo. Ndio tabia ya kinafiki ya kuchuja mbu na kumeza ngamia. Vitu vidogo vidogo unapa utoe uzito. Vitu vya kimwili, vitu vya kidunia, usiguse, usishike, usionje, viumbumbu hivi, viumbumbu, viumbumbu, viumbumbu vingi vingi. Kujali mwenzio ana nini na kazi ya Kristo, mume au mke. Unachojali vitu vidogo vidogo tu. Mwanamke gani anamkaribia yeye, mwanamume gani anamkaribia yeye. Inakuwa nongwa, kanisa zima linacheza dansi. Mwambie usinitazame hivi. Ipo kazi Kristo anataka kuianzisha ndani yangu. Huanzishi wewe mara mimi, anaanzisha yeye. Huogopi? Ipo kazi anaita Yesu kazi njema, anaianzisha ndani yangu. Huogopi? Nikikutazama macho yake na kama hajaokoka, mbona unapenda kuchuja mbu na kumeza ngamia? Unashughulisha na macho yako kama malaya. Kama wewe mtaalamu ya macho malaya na wasio malaya, tafadhali hiyo kazi katafute taasisi uanzishe. Mimi niachie hapa, Kristo ameanzisha kazi ndani yangu. Hizi kazi zinaanzishwaga na yeye ndani yetu. Ndio maana unajikuta ule msukumo, ile nia, lile kusudi, moyo, mwelekeo. Ndio nilimwambia mimi wenzio, nimeitwa, sitafanya kazi ya serikali. Kwa maana nyingine, kwa makubaliano yetu ya kuoana itakuwa kulilinda kwanza hili. Hatutalivamia hili, wewe hutalivamia wala mimi sitalivamia. Matokeo yake ndio mnaona akina Lili na Ndegi. Na matokeo na Ndegi na Lili ndio hili kanisa hili. Pongezeni mke wangu bwana. Soma hapo binti wa Filipi 2:13. Binti.
Biblia inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu.
Hebu soma tena vizuri.
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Rudia tena binti wangu.
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Haya, Kristo huanzisha kazi ndani yako. Anakupa kutaka kutenda. Ndio unasikia msukumo, unasikia kiu, unasikia mapenzi, unasikia nia, unaona ndio mwelekeo wa maisha yako, unaona ndio kitu unachotamani kukifanya, unaona nguvu ya kufanya, nguvu ya moyo ipo, nguvu ya mawazo ipo. So sema hata kwa bila mic.
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu.
Mungu anatenda kazi ndani yenu, anafanya vitu vizuri, anakupa kutaka, afu atakupa uwezo wa kutenda. Kutaka inatoka kwake. Ndio ile msukumo, ile nia, unaona akili yako imeelekea kule. Kiu ya maisha yako inakuwa ni hiyo. Nia inakuwa ni hiyo. Anakupa ile yeye ana kazi, alafu anaanza kutengeneza moyo wako kuelekea ile kazi. Alafu wewe unaanza kuchuja mbu, kuiharibu ile kazi. Unainua vijimambo. Kama huyu angeinua vijimambo, hawa wasingekuwepo. Kama Onesimo na huyu asingekuwepo, ili kanisa lisingekuwepo. Hakufanya mchezo wa kuchuja mbu. Kuwe kimya makanisani. Kwa sababu ndani ya kila mtu Mungu huanzisha kazi yake. Na mtu asikuingilie kwenye kazi yako. Lili we mama we. Leo nasema simama hapa, simama. Nyie huyu binti mtu mzima sana sasa hivi, mama yenu. Mimi ndio nilikuwa nawaelekeza kila hatua. Wanatoka chuoni, nikamwambia Ndegi, nitakuelekeza mahali pa kuabudu kwanza. Nikampeleka Kinondoni, nenda pale Assemblies of God. Anakwenda mahali mengine anashindana na nini na vitu. Nilipoanzisha kazi nikasema sasa nimekuja mwenyewe. Anajua niliwapa mbinu gani za kuwaleta kwangu. Hata hivyo nilimwambia Ndegi, nishakuwa mtu mzima. Nitafanya kazi ya kukuelekeza kwenye kazi yako mwenyewe. Nenda kwenye maisha yako. Hawa hawatafuti pesa, wanahitaji pesa. Najua mimi nilikowatoka, niliowatoa, niwatoa darasani. Na kama unaona shida unawapa pesa, unaipa pesa kazi ya Kristo aliyeanzisha ndani yao. Humpi pesa Lili wala Ndegi. Unaipa pesa ile kazi. Wewe mwenyewe umekuja una kazi kutimiliza kazi. Yaani kazi yako unakuja kukamilisha mambo fulani ya hawa. Ndio maana acha kuchuja mbu. Unaona kunatazama gauni aliyovaa utafikiri mpagani, viatu kama hajaokoka rangi yake. Hawa walioletwa hawa wameletwa kwenye kazi iliyoanzishwa ndani yenu. Wameletwa kujenga, kukamilisha na kutimiliza kazi. Kazi ya Kristo ni bora kuliko chochote, hata ndoa, chochote kilichoko duniani, kazi ya Kristo ni bora. Chochote hakitakiwi kuiairisha, chenyewe kinaweza kikairisha chochote, ila chochote hakiwezi kuairisha kazi. Kama alivyo ndivyo yeye ni kazi. Akikuita ana lake jambo la kutaka mfanye wote, na usitamani la mwingine, la kwako la kwako. Usije ukatamani la mwingine, kama ataambia huko unakotamani halitakuwa, kwa sababu mimi natamani kufanya hivi na wewe. Hilo utamani kwa mwenzio, hakuna Mungu aliyo na wewe huko. Mimi niko na wewe katika hili, katika yule ninayo na yeye katika lile. Kila siku usitamani cha mwingine, kitukuze kazi ya Kristo na wewe.
Jivunie, ilinde, ipambe, ishuhudie kazi ya Kristo na wewe, sio ya jirani yako. Na mwanamke wewe, narudia tena, umepewa watu wengi wa kuja kukamilisha kazi ya wewe na mume wako. Ndio maana yasema haya mambo, kila ulioko hapa na uhakika, kama haikuwa huko nyuma, kama ulikuwa ni siri ya moyo wako, sasa utakiona hicho kitu, utaona msukumo wa moyo wako kwa huyu. Na mara nyingine mtake ushauri, mama anasikia mimi moyo wangu natamani kufanya. Mwambie, mara nyingine usimwambie amani ni jema, usimwambie, fanya tu ataona. Lakini mara nyingine unaweza kumwambia kusudi aweze kukupa mwongozo zaidi. Hivyo Mungu anamfanya kazi. Aliponiita mimi, anakupaga na watu wa kubeba, wa kufanya kazi. Kazi zina mchanganyiko, zina mchanganuo mwingi. Anakupa kila mchanganuo na mtu. Na watu kibao. Si binti mdogo, si kijana mdogo, si mama mzee. Hawa kazi yao ilitoka kwenye kazi yetu. Nikajivunia Onesmo, nikampa majina mengi, sio ya uongo. Nikatamba kweli juu ya Onesmo. Lakini binadamu le kijana wa kiume, nikatamba sana juu ya lile. Ni binti huyu. Sasa ukianza kushughulika na ubinadamu wao na ubinti na kijana wa kiume, wewe unaanza mchezo wa kuchuja mbu. Kila mtu amsaidie mwenzie afe vizuri, nafahamu na kufa vizuri. Daudi baada ya kulitumikia shauri la Mungu alilala na baba zake. Lala baada ya kulitumikia shauri la Mungu. Na nyie hamtalala leo. Una mamia ya miaka kuishi miaka moja, maana moja ya vipawa na zawadi za Kristo kwa watu wake ni kukaa miaka mingi. Sintaendelea zaidi. Ili somo lenye hata robo sijafika. Lakini nimeona niliyasema ndio natakiwa niyaseme. Kama alivyo ndivyo tulivyo. Yeye ni kazi, kazi zisizoisha, shughuli zisizoisha. Na siku zote huanzisha kazi kwenye mioyo ya watu. Akimuita Ndegi atamwanzishia kazi nyingi kwenye mioyo ya watu, kutimiza kazi zilizo ndani yake. Usiende kwa Ndegi, unaenda kwa Tumwidike unaanza kuchuja chuja mbu. Na wataniaga kwenye kanisa kwangu, nisikia sasa nasema, kumwangalia macho yake makali. Unakuja kutafuta macho yangu. Mbu wengine hawana taibu. Mpaka macho yangu na mbu. Hivi. Kwaheri baba.
Tumshangilie.